Basi naitakasa kwa damu yako Yesu. Mtumishi wako Bwana unitumie jinsi upendavyo. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Kwa jina lako Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na tumeamini. Wote kwa pamoja sema amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Ujumbe wa leo na kurudilia tena, kichwa chake kinasema wewe ni wa dhamani. Amen. Wewe ni wa dhamani. Wewe ni wa dhamani. Usiwahi jidharau. Wacha watu wengine wakudharau, lakini wewe usiwahi jidharau. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio uweze kujua wewe ni wa dhamani kubwa. Wakati Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo, hizi vitu vingine vyote Mungu alikuwa anatamka zinatokea. Kama ni mbingu alikuwa anatamka inatokea. Hizi vitu vyote alikuwa anatamka. Ndege wa angani alitamka wakatokea wa kila aina. Kama ni samaki baharini alitamka samaki baharini wakatokea. Kama ni mimea alitamka tu na mimea kila aina ikatokea. Kama ni wanyamapori Mungu alitamka tu neno na wanyamapori wa kila aina wakatokea. Lakini ilipofika zamu ya mwanadamu, Mungu alichukua time, Mungu alichukua muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Bali na kutumia muda wake, akatumia na mikono yake. Akasema na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa mfano wake Mungu alituumba sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo wewe ni wa dhamana kuu. Wewe ni wa dhamana kuu. Mungu ametuumba kwa mfano wake. Napenda sana kile kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 13. Zaburi 139 mstari wa 13. I'm fearfully and wonderfully made. Yaani Mungu ametuumba kwa mfano wa ajabu. Na ndio maana duniani hakuna mtu mwingine unafanana naye. Dunia mzima, wacha wale wanasemanga mapacha, hata mapacha uanga wafanani. Ulize mama yao watakwambia kuna alama huyu ako nayo, huyu hana. Yaani uko wa pekee, hakuna mtu mwingine unafanana naye. Mungu alikuumba kwa njia ya ajabu, unapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu geukia mwenzako mwambie unapendeza. Wangapi wanaamini unapendeza? Na ndio maana hakuna haja ya kujiongezea madoido madoido, hii mikorogo mikorogo ya nini? Vile Mungu alivyokuumba unapendeza hata bila hiyo mikorogo. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujiongezea hiyo marangi. Wengine wanaongezeaga mpaka wanapita kiasi. Unajua kuna kitu inaitwa kiasi. Kuna kitu inaitwa, kuna neno huwa inaitwa kiasi. Na ikizidi huwa unaharibu maneno. Sasa unakuta wengine wanapakaga rangi inapita kiasi. Kama ni mdomo unapaka rangi nyekundu, unaweza fikiria alikuwa anakula mtura mbichi. Kwa mdomo inakaa damu. Si upake tu kiasi. Paka tu kiasi kama ni lazima upake. Wengine unakuta hizi nyusi hizi wanakataa vile Mungu aliwaumba. Hizi nyusi huku zinakatwa, hizi nyusi hapa zinakatwa. Hizi nyusi zinakatwa. Alafu anachukua penseli anamwambia Mungu wewe hujui kuumba, anaweka yake. Alafu tena anaiextend mpaka kwenye sikio. Ukikutana naye kwa barabara anakaa mwalimu jini. Si ukubali vile Mungu alivyokuumba, unapendeza. Hata bila kujiongezea mikorogo unapendeza. Amen. Hebu geukia mwenzako mwambie unapendeza. Amen. Mungu alikuumba kwa mfano wa ajabu. Alikuumba kwa njia ya ajabu. Na ndio nimekuambia na kurudia tena, wewe ni wa dhamana. Ndio maana dunia mzima hautawahi ona mwingine kama wewe. Mungu alikuumba kwa njia ya ajabu, akiwa na mpango, akiwa na kusudi juu ya maisha yako. Amen. Hebu nione kwa mkono kama unanifuatilia vizuri. Inua mkono wa kushoto sema asante Yesu. Inua mkono mwingine sema asante Bwana. Pigia Kristo makofi mazuri. Usiwahi jidharau. Usiwahi jidharau. Wacha watu wengine wanasema wewe ni sura mbaya, lakini wewe kwako usiwahi jidharau. Jiamini ya kwamba Mungu alikuumba kwa njia ya ajabu na unapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ukijikubali, ukijiamini, utakuwa na ujasiri ya kusimama mbele za watu. Ukijiamini na ujikubali vile ulivyo, utakuwa na ujasiri hata kusimama mbele za watu. Usisikilize vile wanadamu wanavyosema. Wao ndio wanasema wewe ni sura mbaya, lakini Mungu aliyekuumba Anasema unapendeza. Amen. Kwa hivyo wewe ni wa dhamana, na ndio uweze kujua wewe ni wa dhamana. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kufa pale msalabani kwa ajili yako. Unajua Yesu hakufa kwa ajili ya ng'ombe, Yesu hakufa kwa ajili ya ndege, Yesu alikufa ni kwa ajili yetu sisi wanadamu. Ndio ujue jinsi Mungu anavyokudhamini wewe mwanadamu. Yaani anamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe pale msalabani, akamwaga damu ya dhamana kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tusije kupotea bali tuweze kupata uzima wa milele. Ndio maana kuambia wewe ni wa dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukajifananisha na wanyama, hauwezi ukajifananisha na ndege wa angani. Wewe ni wa dhamana kuliko hawa ndege wa angani. Wewe ni wa dhamana kuliko wanyama porini. Na ndio maana Mungu anakujali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa njia nyingine Mungu anakupendelea. Amen. Unajua hujawahi jua, haujawahi jielewa jinsi Mungu anavyokupendelea. Kama umeokoka, wewe ni uzao mteule na Mungu anakujali, Mungu anakupendelea kama vile alivyowapendelea Waisraeli. Mimi huwa ninauliza hivi, wale wenyeji wa Kanaani nani alikuwa amewaumba? Wale Waamaleki ambao Mungu aliwafutilia kwenye uso wa dunia, nani alikuwa amewaumba kama sio Mungu? Ile nchi ya Kanaani ambayo Mungu aliwaahidi Waisraeli, usifikirie ilikuwa msitu. Nchi ya Kanaani ilikuwa na wenyeji, na ndio maana walipoenda kufanya upelelezi walikuta kuna matunda, kuna chakula, kuna asali, lakini wenyeji wao, wenyeji wa Kanaani walikuwa ni majitu, walikuwa ni watu vikubwa, watu wakubwa. Kwa hivyo Kanaani ilikuwa na wenyeji, lakini ilibidi Mungu awafukuze ili Waisraeli waweze kuirithi ile Kanaani. Yaani Mungu aliwaachilia wale wenyeji wa Kanaani kwanza waijenge, waipalilie, waitengeneze. Alafu wakati walimaliza kuitengeneza, Mungu akawafukuza wenyeji wa Kanaani, ndio Waisraeli waweze kuimiliki, maana Mungu aliwapendelea Waisraeli. Na ndivyo ilivyo, wewe ndiye Mwisraeli wa leo. Mungu anakupendelea kuliko watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utakuta mahali pengine Mungu anaweza fanya watu wafutwe kazi, watu wa mataifa, watu wenye dhambi. Mungu anaweza fanya wafutwe kazi kwa ajili yako upate nafasi. Yaani kwa vile Mungu anakupendelea. Mungu anaweza fanya mtu alikuwa anafanya biashara mahali afunge hiyo biashara, ndio hiyo nafasi Mungu akupatie wewe unafanyia biashara hapo. Wewe unashindwa kuelewa jinsi mambo yanavyofanyika. Mungu anasema amewapa. Hebu nikusomee hiyo maandiko, nilikuwa naitafakari jana. Hebu sikiliza hii maandiko, hebu yasikilize. Nafikiri hata wewe pia itakuchangamsha. Sikiliza, ni kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri. Sikiliza ndio ujue jinsi Mungu anavyokupendelea. Ni wewe unajichukulia tu hivi hivi, lakini Mungu anakupendelea. Sikiliza kitabu cha Mhubiri 2, kitabu cha Mhubiri chapter 2 mstari wa 26. Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji, yani mwenye dhambi, humpa taabu ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa wenye dhambi, kwa watu wa mataifa, Mungu anawapa tabu ya kukusanya ili vile vyote wamekusanya hivyo aweze kuwapa wale amewaridhia, aweze kuwapa wale ambao ni watu wake. Na ndio maana Wakanani, wenyeji wa Kanaani, Mungu aliwacha kwanza wakaitengeneza Kanaani, wakaipalilia. Walipomaliza kuitengeneza na kuijenga Kanaani, Mungu akawafukuza ndio Waisraeli waweze kuimiliki. Ninaomba hiyo neema iwe juu yako leo. Wale ambao wamekalia biashara zako, wale ambao wamekalia nafasi zako kule kwenye maofisi ya serikali, Mungu aweze kuwafukuza hao watu wa mataifa, ili wewe Mungu aweze kukuridhia. Wewe ambaye njia zako zinampendeza Mungu, asababishe wengine wafukuzwe, ili wewe uweze kuchukua hizo nafasi kwa jina la Yesu. Pigia Kristo makofi mazuri. Yaani Mungu anakupendelea. Na ndio maana huwa nakwambia usijifananishe na watu wa mataifa. Wewe kwako Mungu anakupendelea. Vile alivyokuwa anapendelea taifa la Israeli, alikuwa anapiga mataifa mengine, Waamaleki, anawapiga wa Misri, yote ni kwa sababu ya Israeli, kwa sababu aliwapendelea. Ndivyo ilivyo na kwako wewe ambao umeokoka.
Wewe ambao umempokea Yesu, vile vile Mungu anakupendelea. Na ndio maana vita vyako ni Mungu huwa anakupigania, ni Mungu huwa anakutetea, ni Mungu huwa anasimama na wewe. Amen.